Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia. Siku ya leo nataka niwaletee tafsiri au niwaletee elimu juu ya ugonjwa unaoitwa ngiri. Maana ngiri imekuwa ni miongoni mwa magonjwa yanayowasumbua sana wanaume, hasa wakina baba. Ngiri ni ugonjwa ambao mwanamume anapoupata, kitu cha kwanza kabisa anachoanza kujua kwamba hii ni ngiri ni kwamba ataona tumbo lake linaunguruma. Tumbo lake linapounguruma, mwisho wa siku tumbo litaanza kuwa linakata ama linanyonga. Atakapoona tumbo linanyonga au linakata, baada yake hatua nyingine atakayoifikia, atakapokaa kwa muda mrefu bila kupata matibabu, tumbo lake litaanza kujaa gesi. Yaani gesi, ataanza kuona tumbo lake linajaa hewa ndani ya tumbo lake. Baadaye atakapozidi kukaa katika hiyo hali ya kujaa gesi tumboni mwake, atakuja kujikuta akienda kujisaidia chooni, anaweza kupata kinyesi, aidha kitakuwa kama makamasi, kama mawalendalenda, ama anaweza akapata kinyesi kina ugumu kama vile cha mbuzi. Yaani ni kinyesi ambacho kinakuwa kimejiundaunda, kina asili ya ugumu ugumu. Basi akiwa mwanaume yote mwenye matatizo hayo, tumbo lake kukata, kunguruma, kujaa gesi, ama akajikuta kwamba tumbo lake linakuwa linamnyonga, basi akae na kujua hiyo ni ngiri inayomsumbua. Na ngiri hizi zinasababishwa na nini? Mara nyingi ngiri ni ugonjwa ambao unaowakumba wanaume, kwa sababu jinsi maumbile ya wanaume yalivyo ndani ya sehemu zao za uzazi katika viungo vya kiume kuna hicho kitu kinachoitwa ngiri. Sasa mara nyingi hizi tezi za kiume zinapokuwa zinapata matatizo au zinapoweza kuwa zimetandiwa na utelezi ambao kupita kiasi au mafuta yaliyojaa kupita kiasi ndani ya sehemu zile za viungo vya uzazi vya mwanaume, ndio kunazalisha vitu vinavyoitwa ngiri. Ule ugonjwa wa ngiri unaweza kusababisha matatizo makubwa sana, hasa ya mambo ya nguvu za kiume. Ndio maana unakuta leo baba wengi wanalalamika, wanajisikia kwamba wanapofanya tendo hawawezi kurudia tena, wanajikuta wengine hawajisikii kabisa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Mara nyingi sana matokeo haya ya nguvu za kiume yanayosababishwa ni huo ugonjwa wa ngiri. Mtu anapokaa na ngiri kwa muda mrefu bila kuipatia matibabu sahihi, ina maana kwamba anaweza akapata upungufu wa nguvu za kiume, na ni asilimia kubwa sana. Na ndio maana sasa hivi hata wewe mwenyewe utakuwa ni shuhuda, wanaume wengi sana wanafanya tendo mara moja na wanawake zao hawawezi kurudia tena lile tendo kwa wakati. Hicho inasababishwa, madhara hayo yanasababishwa na huo ugonjwa wa ngiri. Na leo kumekuwa na mtihani mkubwa sana, wanaume wengi wanalalamika kwamba matumbo yanawasumbua, matumbo yanajaa gesi. Na hasa ugonjwa wa ngiri pia utakapokaa nao kwa muda mrefu unaweza kusababisha maradhi ya kujisikia maumivu ndani ya mwili. Yaani ngiri inapokuwa umekaa nayo kwa muda mrefu bila kupata matibabu sahihi kwa wakati, maana yake utakuja kujikuta hata mwili wako unahisi uchovu. Yaani mtu unapoamka asubuhi unajikuta unakuwa umechoka sana, na kila sehemu ya mwili wako inakuwa inakuuma. Unaenda kupima hospitali, unahisi labda una UTI, unaambiwa UTI hauna, lakini maumivu bado unaendelea kuyahisi kwenye tumbo, bado unahisi kuchoka. Kwa hiyo mwanaume yote anayeona kwamba tumbo lake linaunguruma, linakata ama linanyonga na linakuwa linajaa gesi, basi akae na kujua moja kwa moja hayo ni matatizo na ni ugonjwa unaoitwa ngiri. Sasa ngiri inatibiwa kwa mitishamba. Bahati nzuri ngiri kwenye mitishamba ndio ugonjwa huo unaweza kutibiwa kwa uhakika na umakini, lakini sio mitishamba tu, ni mitishamba sahihi ambayo imeweza kuchumwa kwa usahihi, imechimbwa kwa usahihi, ikatengenezwa kwa usahihi na akaweza kupewa mgonjwa, akapewa maelekezo yaliyo sahihi, akatumia hiyo mitishamba kwa usahihi, ugonjwa wa ngiri unakuwa umekwisha. Na matatizo haya ya ngiri yatakapotatuliwa, ina maana kwamba hata yale matatizo anayoyapata mtu ya nguvu za kiume yatakuwa pia yanaondoka moja kwa moja. Na ndio maana leo hii pia natoa angalizo, wanaume wengi sana wanapopata matatizo ya nguvu za kiume, yani wakiona wanafanya tendo hawawezi kurudia mara ya pili, ama wakiona kwamba hawajisikii hamu ya kufanya tendo la ndoa, wao wanachokifanya ni kukimbilia kwenda kuchukua madawa ya nguvu za kiume. Wengine wanakuja kwa wataalamu, wanakwenda kwa wataalamu mbalimbali, wanapewa madawa ya nguvu za kiume. Wengine wanakwenda hospitalini au kwenye maduka ya dawa za pharmacies, wanakwenda wanachukua, wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Lakini sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, huyu mtu anafanya usugu aliye tatizo, kwa sababu linalosababisha mpaka mtu asipate nguvu za kiume vizuri, asisikie hamu ya kufanya tendo la ndoa, inakuwa ni lile cha ngiri. Sasa ile ngiri inayokuwa inamsumbua huyu mtu, ina maana huyu mtu anatibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini inayosababisha kisababishi chake ni ugonjwa unaoitwa ngiri. Kwa hiyo nawasihi wanamume wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ambao hawajisikii kabisa kushiriki tendo la ndoa, ambao hawajisikii kuweza kurudia tendo baada ya mara moja, ina maana wakae na kujua hawa watapata magonjwa ya ngiri, na ngiri inakuwa ndio ile kusababisha kukaa kwa muda mrefu, ndio imezalisha ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume. Kuona wasi waweze kufika Mandoto Tradition Clinic. Sisi ni wataalamu wa tiba asilia na tuna dawa ya ngiri ambayo yenye uhakika kabisa wa kuweza kupona na kutibu na kuponesha magonjwa hayo. Dawa ya ngiri kuna miti shamba ambayo hii miti shamba iko sita.
Hii mitishamba sita yote, bahati nzuri ya Mandoto Traditional Clinic tunayo, tunampatia mgonjwa akifika nyumbani kwake huo ugonjwa wa ngili, ili kuweza kuutibu na kuuponyesha, inatakiwa atumie hiyo dawa kwa muda wa siku 7 mfululizo. Na tunaposema ngili lazima itambulike. Ngili pia zipo za aina mbili, kwa sababu ngili pia hata yale mabusha unaosema mtu unakuta anabusha au ana uvimbe kwenye korodani inavimba inakuwa kubwa namna ile, pia ile inaitwa ni ngili. Lakini ngili ninayozungumzia hapa sio hiyo ya kuvimba hiyo korodani. Hapa nazungumzia ngili ambayo ya kuweza kusababisha mtu ndani ya tumbo lake, ni kitu kinachokuwa kiko ndani ya tumbo, linakuwa mtu linamkata kwenye korodani huku, unakuta mwanaume anakuta tumba moja inakuwa inavimba, si busha. Maana kuna busha na kuna ngili ninayozungumzia hapa. Kwa hiyo mtu yoyote mwanaume anaona tumbo linakuwa linamkata, linajaa gesi, linaunguruma, anajisikia tumboni kwake kunakuwa na maumivu makali sana ya kukata, na pia anajikuta sehemu yake ya korodani, anajikuta korodani moja inapanda juu, nyingine inakuwa imevimba namna gani, zinapishana namna moja inakuwa imevimba. Hiyo ndio ngili ninayozungumzia hapa, ambaye mtu akinywa hii dawa ya miti sita ninayozungumzia hapa, atakapoichemsha dawa hiyo na kunywa mfululizo kwa asubuhi, mchana na jioni, kwa hiyo muda wa siku 7, ina maana huyo mtu atakuwa amepona na kumaliza tatizo hilo linaloitwa la ngili. Kwa hiyo baada ya kuzungumzia hayo, kwa mtu yeyote ambaye ana matatizo hayo ya ngili yanayomsumbua asihangaike wala asihangaike kwenda kwa wataalamu wengine kuhangaika kubahatisha, afike Mandoto Traditional Clinic. Kama mnavyoona sisi tunazo dawa za mitishamba hapa ambazo mtu akitumia dawa hizo ni lazima zitaweza kumsaidia, lakini ni endapo tu kama atatumia kwa vile tutakavyokuwa tumemuelekeza, yani achemshe hiyo dawa vizuri, kisha anywe kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Mtu atakayetumia dawa hiyo ataweza kupona kabisa tatizo hilo la ngili. Baada ya kukuelekeza hilo, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, na kuomba uendelee kusubscribe channel yangu ya YouTube ili uendelee kupata mafundisho ya magonjwa mbalimbali na kuweza kujifunza elimu mbalimbali ambazo ninakuwa nazitoa kupitia chaneli hii. Baada ya kuzungumza hayo, nasema karibuni ofisini kwangu, tunapatikana hapa Ubungo Riverside. Karibuni tuweze kuwasaidia. Asanteni kwa kunisikiliza.